Coach.
Ya, asante sana. Kwanza kabisa niseme nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu alitujalia kuiona siku yetu ya leo au kwa maana siku nyingine ya leo. Ya, nipende kuwakaribisha Simba Sports Club katika mkoa wa Kagera. Ili katika upande wa mchezo wetu sisi kama Kagera Sugar Football Club tumejiandaa, tutambua umuhimu wa mechi hiyo. Tuko katika ligi ya NBC Premier League. Tutambua ubora wa Simba. Sisi kama Kagera tutaingia kwa kuwaheshimu Kagera nani Simba Sports Club. Lakini tumejipanga, tuko vizuri kwa mapumziko mawili matatu tuyatumia vizuri, ambapo mwamko wetu ulikuwa katika ile game ya Biashara Musoma na mwendelezo wake kama ulivyoona mechi ya Dodoma. Na kesho tunakabiliana na Simba, tumejipanga, tuko vizuri, tuna majeruhi wawili watatu, lakini wote wamesha recover kwa taarifa ya daktari, tuko tayari kwa mchezo huo kesho.
Ndugu wenzangu waandishi wa habari, tunatoa nafasi ya maswali matatu ambayo tunaweza kumuuliza kocha ili tuendelee.
Okay, coach, uwanja wa Kaitaba umeonekana kuwa mgumu zaidi kwa upande wenu na kuwa faida kwa wapinzani ambao mnakuja kukabiliana nao. Mechi ya mwisho mmeshinda, inawapa nguvu ya namna gani kuelekea kwenye mchezo wenu ya kesho dhidi ya Simba?
Ya, mimi niseme tu hiyo hicho ni hali tuliokuwa nayo nyuma, ilikuwa ni kipindi cha mpito. Kwa sasa tumejipanga, tuko vizuri, ndio maana nikasema yale mapumziko yaliyokuwepo kabla ya game yetu, kabla ya round, kabla ya game yetu ya Biashara, tumefanya marekebisho mawili matatu, tuko vizuri. Kwa hii swala kusema uwanja sijui nini, tumeenda tumeshinda ugenini, kwa hiyo hata nyumbani, hata game yetu ya kesho inawezekana. Na naweza kusema tu kwamba kwa kesho inaweza kuwa mwanzo wetu wa kupata matokeo katika uwanja wetu wa Kaitaba. Kwa hiyo nipende tu kuambia mashabiki ambao pengine labda wameinamisha vichwa kuhusiana na matokeo katika uwanja wetu wa nyumbani, waamke waje kwa wingi kuisupport timu yao, kwa sababu wao ni watu wa 12 ambao wachezaji wakiwa ndani ya pitch wakiwaona inakuwa ni hamasa fulani ambayo itasaidia kupata point tatu.
Kuna swali la pili?
Ugumu wa kucheza na Simba uko wapi?
Ya, ugumu wa kucheza na Simba, kwanza Simba katika namba ni timu kubwa ambayo inahitaji ya kuingia nao kidogo iheshimu. Wachezaji ambao wanaweza kusema watu wanasema wana akili timamu, wachezaji ambao wana akili timamu. Kwa tunaenda kucheza nao na sisi tumejiandaa kwa maana ya kutuliza na kujua umuhimu wa game hiyo. All in all ni kwamba wote tuko katika ligi moja, tumejipanga, tuko vizuri, tutacheza nao tu. Yeah, asante.
La mwisho.
Amesikiza Diego ni mchezaji mpya ambaye ameingia kwenye dirisha dogo, anaweza kaongeza nini kuelekea kwenye mchezo wa kesho, experience yake kwenye ligi ya Tanzania?
Ya, faida ya wachezaji kama wale, wanapokuwa mchezaji kama yule ambaye ni experience player, anakuwa ni kiongozi kwa wenzake, na faida yake tumeona tumeweza kuipata, mfano kwa sababu pia ni mchezo wa wazi, imeonekana juzi katika game ya Dodoma ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuihukumu game ile. Kwa hiyo unapokuwa mchezaji kama yule ambaye profile yake ni kubwa ndani ya uwanja, unaweza kutegemea lolote ile akalikupatia ndani ya uwanja. Kwa hiyo tuna matarajio naye, ndio maana tulikaa kama technical bench tukajiridhisha katika dirisha dogo tukamuongeza, ambao tuna imani naye ambao atatupa kitu.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Abdalla Rajabu Mfuko, ni kapteni wa Kagera Sugar. Kwanza kabisa sisi napenda kuwakaribisha Simba Sports, na katika mchezo wa kesho tumejipanga vizuri, tumejiandaa kwa ajili ya kutoka na pointi tatu. Kikubwa tunachoomba katika mchezo wa kesho, mashabiki wetu, wapenzi wetu waweze kujitokeza kwa wingi. Tumekabiliana na mchezo kwa ajili ya kupata pointi tatu. Kikubwa ndio hiko.
Kuna swali lolote mnaweza
Si kwa upande wetu morali iko juu kwa sababu ukiangalia tumejiandaa vizuri, tumetoka kucheza nje mechi mbili, tunashukuru Mungu tumepata matokeo mazuri, na wachezaji nilivyowaona kwa mimi mwenyewe, yani pamoja tulivyofanya mazoezi ya mwisho leo, wapo vizuri na tunahitaji pointi tatu. Mashabiki wetu sisi tunawaahidi wajitokeze kwa wingi, wasikate tamaa, waendelee kutusupport kwa sababu hii pia ndio timu yao na sisi tupo kwa ajili yao, tutaendelea kuwa.